Mwenge wetu wa Uhuru umefika katika maeneo haya kwa lengo la kutembelea mradi wetu wa barabara yenye urefu wa 0.4 kilomita. Katika ujenzi wa barabara yetu iliyojengwa, mradi wetu wa barabara uko vizuri. Viongozi waliojenga wamejitahidi kusimamia, walikuwa wamepewa dhamana ya usimamizi wamejitahidi kusimamia mradi umejengwa katika viwango vizuri. Japo mradi wetu bado haujakamilika, bado upo katika ujenzi. Sambamba na hilo ni kwa viongozi. Viongozi, mkiwa mnaulizwa maswali, mwe mnatoa majibu kulingana na maswali mnaulizwa. Mkiletaleta ubabaishaji katika hizi kazi ambazo zinahitaji utaalamu, kidogo utaanza kuleta mashaka kwa wale viongozi wanaokuwa wanakusimamia au wanaokuuliza maswali. Matokeo yake utaanza kusikia huyu kiongozi vipi au hawezi nini? Utaonekana hautoshi. Kwa hiyo tujitahidi tu tunafanya vile. Sambamba na hilo, mradi wetu ukamilike kwa wakati, viwango vyote ambavyo havijawekwa viwekwe ili mradi wetu uonekane vizuri. Baada ya kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu mradi bado upo katika ujenzi na mradi upo katika standard ambazo zinapendeza, Mwenge wetu wa Uhuru upo tayari kuweka jiwe la msingi.
Nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tuko katika uzinduzi wa barabara hii ambayo ni 0.4 kilomita ambayo inazinduliwa Mwenge, lakini nichukue nafasi hii kwanza kuipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu tayari mkandarasi ambaye anayejenga barabara kuanzia Handeni Kibirachi kuelekea Singida amekwisha ripoti kwa mkuu wa wilaya. Barabara ambayo sisi watu wa Kilindi tumeitegemea muda mrefu sana, na barabara hii inaenda kuwa ni mkombozi wa maendeleo kwa watu wa wilaya Kilindi. Tumeizungumzia muda mrefu, lakini nipongeze serikali kwamba imesikia kilio cha wananchi na uhakika uzinduzi au ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami inaenda kuleta mapinduzi makubwa sana maendeleo, sio kwa wilaya ya Kilindi peke yake, bali katika mkoa mzima wa Tanga.
Gharama ya utekelezaji wa mradi huu mpaka kukamilika kwake umegharimu shilingi milioni 344,878,000. Fedha zilizotumika mpaka sasa ni shilingi milioni 340,662,386. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, katika mradi huu kazi mbalimbali zimefanyika. Tunashukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi zake za ujenzi wa miundombinu ya usafiri na usafirishaji katika wilaya yetu ya Kilindi na kwa taifa kwa ujumla.